Kosa lipi ambalo Mola atakuwa ni mwenye kulihukumu kuliko makosa yote duniani? Waulizeni leo mahakimu wetu katika mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama kuu hadi mahakama ya rufaa, jaji mmoja ana kesi faili mpaka anakaribia kupasuka kichwa. Hebu niambie, siku ya Kiyama kesi zitakuwa ni ngapi? Kesi ya kwanza kabisa itakayounguruma katika mahakama ya Mola siku ya Kiyama, na kesi ya kwanza atakayoihukumu Mola siku ya Kiyama, msikilize Bwana Mtume Muhammad anavyosema: awwalu ma yuqda baina annasi yauma alqiyamati fi ddima, kesi ya kwanza kabisa atakayoihukumu Mola siku ya Kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu. Wasia wangu kwako Muislamu, epuka kumwaga damu. Qurani sura ya 4 inasema ukigonga kwa gari kwa bahati mbaya, ukitoa roho ya mtu kwa bahati mbaya, toa fidia kwa ndugu zake, acha huru mtumwa aliye muumini. Ukishindwa kabisa, funga miezi 2 mfululizo. Dini ya ugaidi huu, dini iliyosema ukiua bahati mbaya ili Mola kusamehe, kakae na ndugu kawape fidia, acha huru mtumwa aliye muumini. Ukichemka funga miezi 2 mfululizo. Kwa nini? Umetoa roho ya mtu kwa bahati mbaya. Nimeyahubiri hayo Rwanda, Burundi, Uganda, uchaguzi wa juzi wa Kenya, Nairobi. Nilihubiri amani na nikawaambia wa Kenya, Kenya ni bora kuliko uchaguzi. Msikubali kumwaga damu katika nchi yenu kwa sababu ya jambo la mapito. Siwezi kujinasibu kwamba mtu wa amani nikaacha kupaaza sauti yangu na kulaani yanayojiri Palestina. Atakayechukia na achukie. Huo ndio ugaidi ulio wazi kabisa. Kwa nini msipambane na wale wanaopambana na nyinyi mnaowaita ni vikosi? Kwani hamjui location zao mpaka mtupe mabomu mpaka kwa watoto wadogo na raia wasiokuwa na hatia? Hakuna watu wenye propaganda duniani kama hawa Mayahudi. Juzi juzi clip yao ya CNN imevuja. Mkuu wa kikosi anaambia waandishi wa habari, jifenyeni, mnakimbia mnajificha kwenye mitaro. Kwa nini? Wanamgambo sio wa Kipalestina wamewapiga bomu mpaka waandishi wa habari. Mungu alivyokuwa mkubwa, sauti yake imevuja, hawakuziba kamera baba. Alafu unamwamini mzungu asemi uongo. Klipu imeenea kila sehemu, ekti hivi, semeni hivi, lala hivi, toa macho, jifanye hivi, unaogopa kufa. Wanatumia propaganda ya media. Sipo hapa kutetea wanamgambo au vikosi vya Kipalestina, niko hapa kutetea watoto wadogo, akina mama, wazee na raia mbalimbali wasiokuwa na hatia. Na tukichekelea yaweza kutukuta katika nchi zetu vile vile. Waislamu, khutba hii si khutba ambayo naweza nikaimaliza kwa siku moja, lakini naomba mniruhusu dakika 5 niweze kuimaliza. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia hakuna nchi inayoitwa Israeli. Chukua hiyo kama ulikuwa huna. Israeli ni jina miongoni mwa majina ya nabii wa Mungu Yaqub. Kwenye Biblia anaitwa Jacob. Na hawa mabwana ni katika kizazi cha nabii Yaqub. Kwa hiyo Israel Kiabrania maana yake mja wa Mungu, na Israeli anakusudiwa nabii wa Mungu Yaqub. Kumbe wao tuwaiteje? Wana wa Israeli.
Wao sio Israeli mwenyewe. Israeli ni nabii wa Mungu Yaqub, na hawa mabwana wametokana na kizazi cha Yaqub. Na cha kushangaza, wana wa Israeli hawa na Waarabu ni ndugu. Nabii Yaqub baba yake ni Nabii Ishaq, babu yake ni Nabii Ibrahim. Kizazi cha wana wa Israeli kimetokana na Nabii Yaqub. Nabii Yaqub baba yake Nabii Ishaq, Nabii Ishaq baba yake Nabii Ibrahim. Nabii Ishaq na Nabii Ismail ni ndugu. Kizazi cha Waarabu kimetokana na Nabii Ismail. Hawa Mayahudi, ingawa si wote, wana wa Israeli na Waarabu ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Wameshindwa kuwahurumia ndugu zao wale, watakuhurumia wewe Mwafrika? Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim anasema hawa mabwana waliua mpaka manabii 70 wa Mungu. Wanawachuoni wengine wa sira na tarikh wa history wa Kiislamu wanasema wametumiwa mitume na manabii wengi 12,000 katika manabii wa Mungu waliwachinja. Miongoni mwa manabii hao Nabii Zakaria walimchinja kwa msumeno, Nabii Yahya walimkata shingo kwa upanga. Kama waliua manabii 12,000 wa Mungu, mimi na wewe tuna thamani gani mbele yao? Watoto wadogo wa Kipalestina wana thamani gani mbele yao? Laiti wangelimshika Mungu kweli, wakashika Taurati kweli, leo wangelikuwa ni watu wakubwa katika viumbe wa Mungu. Walimuasi Mungu, wakamwasi Nabii Musa, na wasijidanganye wakasema wanafata Taurati. Taurati ni kitabu kitakatifu cha Mungu, na Taurati hairuhusu mauaji. Vitabu vyote vya Mungu, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, haviruhusu kutoa roho za watu na kumwaga damu za watu. Na ndio maana hata mimi sera zangu, ukimwona Muislamu anashadidia mauaji, Muislamu anawaua watu wasiokuwa na hatia, ujue huyu hajaisoma Qur'an, ni mjinga. Kwa sababu Qur'ani tukufu imesema madhambi makubwa top 3 katika madhambi, na dhambi namba 1 ni ushirikina, dhambi namba 2 kuua watu. Muislamu wakawe, chukua hilo. Ukiulizwa taja madhambi makubwa matatu, top 3, sema dhambi la kwanza ni ushirikina, dhambi ya kwanza ushirikina, dhambi ya pili kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia, na dhambi ya tatu uzinzi. Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, katika Suratul Maida aya nambari 32, sura ya 5 aya nambari 32, wana wa Israeli Mola aliandikishana nao mkataba, Mola aliwapa agizo, min ajli dhalika katabna ala bani Israila. Sikiliza Qur'ani hiyo, na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli. Wana wa Israeli, usiseme Israeli, Israeli nabii wa Mungu. Na baadhi yenu mnakosea mnaposoma dua nzito nzito ukasema ya Rabbi angamiza Israeli, mnamwangamiza nabii wa Mungu, Nabii Yaqub. Sema ya Rabbi waangamize Mayahudi au wana wa Israeli waliochupa mipaka. Sasa Mola anasema min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, katabna ala bani Israila, tukaandika juu ya wana wa Israeli ya kwamba annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeua nafsi pasina nafsi, nafsi Pasina haki, au fasadin fil ardi, au atakayefanya ufisadi, uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, huyo ni kana kwamba ameua nafsi za watu wote. Allah anatuambia alichowaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Taurati. Anasema, niliwaambia kuanzia sasa atakayetoa, atakayeua nafsi pasina haki yoyote, au akaleta ufisadi katika nyinyi wana wa Israeli, huyo hukumu yake mbele ya Mola kana kwamba ametoa roho za watu wote. Waman ahyaha, na mwenye kuokoa nafsi ya mtu mmoja tu, mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja tu, fakaannama ahya nnasa jamia, huyo ni kana kwamba ameokoa nafsi za watu wote. Hii ndiyo Qur'ani kwa yule asiyeijua, na huu ndio Uislamu kwa yule asiyoujua. Kasome sura ya 5 aya nambari 32. Qur'ani inasema, kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayeua katika nyinyi nafsi ya mtu mmoja isiyokuwa na hatia, au akaleta ufisadi katika ardhi, huyo ni kana kwamba ameua nafsi za watu wote. Na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, huyo ni kana kwamba ameokoa nafsi za watu wote. Tujiepushe na uonevu, tujiepushe na ukatili, tujiepushe na uroho mbaya, tujiepushe na kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Na hayo siwaambiwa na Waisraeli tu, hata nyinyi wa Tanzania nakwambieni, hasa nyinyi madereva wa barabarani, mnapoendesha magari yenu kwa fujo mkaua watu, baba, ngoma ni nzito kwako siku ya Kiyama. Hiyo ni traffic case tu, hiyo mahakamani mwanangu unashinda tu. Ukishinda katika mahakama ya dunia, kuna mahakama kuu iliyopo mbinguni na kusubiri. Kama umeua bahati mbaya tu, toa fidia, acha huru mtumwa. Ukishindwa funga miezi 2 mfululizo. Ukiua maksudi, hukumu yako ni 5, moto wa Jahannam, utakaa ndani yake milele. Mola wako mlezi amekukasirikia, Mola wako mlezi amekushushia laana, mwishowe atakuadhibu adhabu ambayo hajapata kwa kumwadhibu yoyote ukiwa ndani ya moto wa Jahannam. Tuungane na wanyonge wote duniani wanaodhulumiwa bila ya kujali dini zao wala itikadi zao wala imani zao. Kwani nyinyi hamjui ya kuwa katika Wapalestina kuna Wakristo? Hamjui hilo? Na haya mabomu si kwamba yanawapiga Waislamu tu, hata Wapalestina wasiokuwa Waislamu mabomu haya yanawapiga. Na msikiti wa tatu kwa utukufu uliokaliwa na hawa mabwana ndio ilikuwa kibla cha kwanza kwa Mtume Muhammad, kibla cha kwanza kwa Mtume Muhammad, kibla cha kwanza cha Mtume Muhammad. Mwaka mmoja na nusu mtume wetu alikuwa akiswalisha anaelekea Palestina, Masjidul Aqsa. Baada ya miezi 17 Qur'ani ikamwambia sasa elekea Maka, na ndio maana kibla chetu hichi kinaelekea Maka sasa. Kama hili halitoshi, mtume wetu aliposafirishwa safari ya kimataifa kutoka Makka kwenda mpaka mbinguni, Isra na Mi'raj, Allah hakutaka kumnyanyua kutoka pale pale Makka direct mpaka mbinguni, akamwambia nenda kwanza Palestina ukaswali raka mbili katika msikiti wa Al-Aqsa, na humo ndipo uondokee. Masra Rasulillah. Mnaosoma kisa cha Isra na Mi'raj, Tambueni ya kuwa mtume wetu safari ya Isra ya usiku alitoka Maka akaenda Palestina, na Miraji alitoka Masjidul Aqsa Palestina akaenda mpaka mbingu ya saba. Kama hilo halitoshi, mtume wetu anasema si halali kufungia safari msikiti isipokuwa misikiti mitatu tu: msikiti mkuu wa Makka, msikiti wa pili ambao wa Madina, na msikiti wa Al-Aqsa uliopo Palestina. Na akasema atakayeswali swala moja katika msikiti wa Makka ni sawa na aliyeswali swala 100,000 katika misikiti mingine, na atakayeswali swala moja katika msikiti wa Madina ni sawasawa na ameswali swala 1000 katika misikiti mingine, na atakayeswali swala moja katika msikiti mkuu wa Palestina Masjidul Aqsa ni sawa na aliyeswali swala 500 katika misikiti mingine. Tangia lini msikiti unamhusu asiyekuwa Muislamu? Hata mtoto mdogo leo ukimwona, ukimwambia ule msikiti, atakwambia ule ni wa Waislamu. Wanasema msikiti ni wa kwetu, umeukumbatia. Kwa kumalizia, ndugu zangu, utabiri wa Mtume Muhammad, bishara za Mtume Muhammad, habari za Mtume Muhammad, taarifa za habari za Bwana Mtume Muhammad hazijapatapo kugonga ukuta na hazitopatapo kugonga ukuta. Hajawahi kusema uongo na katu hatopatapo kusema uongo. Ametuambia kiama hakitosimama mpaka msikiti ule urudi katika mikono ya Waislamu. Utake ndio hivyo hivyo na usitake ndio hivyo hivyo. Habari ndio hiyo. Wito wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais mwenye upendo na huruma, chini ya rais aliye mama na hakuna kama mama, kwa huruma, kwa upendo, kwa upole, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi, amchunge, ampambe kwa siha njema na afya njema, amwezeshe aweze kuigomboa Tanzania kiuchumi na katika nyanja zote. Semeni amini. Muda umefika sasa serikali yetu nayo itoe tamko ilaani mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Nchi nyingi duniani zimelaani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndio role model wetu viongozi wa kisiasa na wa kiserikali, huu ndio muda sasa wa kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kutoa hisia zetu wazi kama mwalimu alivyokuwa akionyesha. Mwalimu hakuogopa cha Muisraeli wala cha Myahudi, aliwaonyesha wazi wazi kwamba hawakubali hawa mabwana. Lakini pia wito wangu mwingine kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kuna haja ya kuomba msaada wa dharura kwa Mola wetu mlezi. Mimi ninasema dunia hii haijashikwa na Myahudi wala Mmarekani wala mataifa ya dunia. Dunia ina mwenyewe aliyoiumba na ndiyo anayeendesha. Mfano mdogo tu, aliwaletea mzee mmoja kiduchu sana, kwenye macho haonekani mpaka kwenye vyombo, mzee Corona. Angalieni alivyotupelekesha mzee Corona. Na sasa hivi kawapelekea Wafaransa mzee Kunguni, Kunguni ambaye Watanzania hatuna noma naye wala kokoro, tunaishi naye kila siku, lakini anawatoa makamasi. Ni Mungu huyo. Wito wangu Waislamu, tuungane na Watanzania, tumuombe Mungu awanusuru watoto wadogo wanaouawa, awanusuru kina mama maskini, wazee na wanyonge mbalimbali. Wanaopigana watenge eneo, wapigane kwa wao, mpaka mahospitali yanalipuliwa, nyumba za ibada zinalipuliwa, ukatili wa hali ya juu. Shekhe, kwani hujui kwamba chanzo cha vita hivi juzi wamevamiwa? Maana yuko mtu anasema sio wamevamiwa juzi, kwa hivyo wanarejesha mapigo.
Jawabu ni kwamba mtu unamwonea kila siku, unampiga kila siku, unamnyonya kila siku. Mwanadamu kawaida yake akipata opportunity atakurudishia leo kibao kimoja. Kwa nyinyi hamwangalii aliyeanza, mnaangalia aliyemalizia. Sizungumzi kisiasa, nazungumza kidini. Ni dhambi mbaya sana kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Muda nitakapokuwa hai katika dunia hii, nitakapoona uvunjifu wa amani popote, nitasema, iwe ndani ya nchi yetu, iwe ndani ya nchi nyingine. Wito wangu ni huo. Kuna haja ya kuomba msaada wa dharura kwa Mola wetu. Iko siku nitakwambieni katika Suratul Anfal aya nambari 9 mpaka 11, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba msaada wa dharura kwa Mola wake Makuraishi walipomvamia. Unajua majibu yalikuwa nini ya Mola? Mola aliteremsha malaika 1000 chini ya usimamizi wa komando malaika Jibril alayhi salam. Jibril ni malaika mkuu, ana mbawa 600, akizinyosha hivi anafunika ulimwengu mzima. Kateremka Jibril na farasi mweupe na malaika 1000 wakaingilia kati kuokoa nafsi za watu wasiokuwa na hatia. Na Waislamu tuna silaha nzito ya dua, na atakayetokea akatuita magaidi eti kwa sababu tunaomba dua, gaidi mwenyewe. Kwa hiyo wito wangu, tuungane kuleta kunuti mbalimbali, itikafu mbalimbali. Silaha tunazo. Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani ina kila kitu. Kwenye Qur'ani mimi binafsi najua aya mpaka za kuua, kwa taarifa yako, na ninaapa nikiwa juu ya mimbari ya Mtume Muhammad. Zimekuja chache tu kwenye Qur'ani. Unamtilia nia, unamtandika vizuri, unataja jina lake, unazipiga aya za mauaji, kuchi na hii lazima aondoke. Sisi tuna silaha nzito kwenye vitabu vyetu. Wala msitumie bunduki mkakamatwa bure mkaitwa magaidi, maana tunatafutwa sie. Hata mie kwa hotuba hii inawezekana nikaanza kutafutiwa visababu, lakini hamtoniweza, mtawatandika. Mimi na msahafu kichwani, chote nimekihifadhi. Nisijue jina lako, nikipata jina lako nimekumaliza baba.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.